Mimi na wewe wote ni waandishi wa habari na watangazaji. Hii ni taaluma yetu na hii ni kazi yetu. Tukutarajie labda uko mbele kwenye uandishi wa habari na utangazaji, siku moja tunakuona pale daima mbele nyuma mwiko na maisha mengine yanaendelea.
Kama nani sasa?
Kama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano.
Kama mimi nyuma mwiko labda nikawe rais, kwa sababu kwa hadhi yangu siwezi kuwa nyuma mwiko, labda niwe rais,
Naam, ndio ukawe rais wa Yanga, sio afisa habari.
sababu kwa hadhi yangu siwezi kwenda kuwa afisa habari kwenye klabu ndogo. Yaani utoke Simba kuwa afisa habari alafu uende klabu nyingine kuwa afisa habari, hiyo kitaalam inaitwa demotion.
Lakini mimi na wewe kitaaluma sisi ni waandishi wa habari na watangazaji.
Hii ni waandishi wa habari kiutangazaji. Yaani wewe Oscar kwa mfano, ukitoka hapo ukienda Kaliua FM, hauendi tu kwenda kuwa mtangazaji wa kipindi cha jana na leo pale Kaliua FM, utakwenda kuwa meneja pengine wa redio kwa sababu ya huo utangazaji wako, lakini ni mtangazaji mkubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakwenda kuchukua cheo kikubwa kwa ajili ya kusimamia kuendesha taasisi ya Kaliua FM. Kwa mimi nikitoka hapa Simba Sports, unakwenda klabu nyingine ndogo kwenda mkuu mkubwa zaidi. Umeshindikana sana basi CEO, lakini urais, kwa sababu hapa Simba Sports Club ni taasisi kubwa ambayo inakutanua kiuelewa na kiufahamu. Sasa ukishakuwa mkubwa sana kiuelewa na kiufahamu, huwezi kuendelea tena kuwa afisa habari, unatakiwa unapanda juu kidogo.
Kila kazi imekuwa na changamoto zake Ahmed. Kipi kigumu umewahi kukipitia ndani ya miaka miwili hii ukiwa mkuu wa habari na mawasiliano hapo Simba?
Kigumu mara nyingi huwa ni matokeo tu ndio huwa ambayo yanapelekea kazi inakuwa ngumu.
Yale ya 5-1.
Zaidi ya hayo, matokeo yoyote ambayo Simba wanayapata yasiyohusisha ushindi huwa inafanya kazi ya habari inakuwa ngumu. Na katika hii miaka miwili hatujakuwa na matokeo mazuri sana ya kufurahisha hapa. Ziko mechi kadhaa ambazo zilisababisha kazi ikawa ngumu kiujumla. Matokeo ya Raja Casablanca ya kufungwa bao 3 nyumbani, tangu tumeanza kampeni yetu ya Afrika ni kwa mara ya kwanza tunakufa goli 3 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaweza kuona ni ngumu kiasi gani kuja kuwaambia watu kwa Mkapa atoki mtu wakati umeshakufa bao 3 nyumbani.
Ile Ahmed ya 5-1 wewe kuweka kwenye hali gani?
Ilinitingisha kwa sababu
Ulitingishika yani?
natingishika.
Kama vibration hivi.
Tingishika, yani unapata mshtuko kwa sababu si kawaida. Unajua mpaka leo kuna wanasimba hawaelewi, yani tumefunga. Yani mpaka leo kuna wanasimba hawaelewi. Kwa hiyo ilimtingisha of course, lakini tukasimama tukasonga mbele.